Amen.
Muulize jirani yako, identity yako ni ipi? What makes us different is Jesus Christ. Kinachofanya tuwe tofauti ni Yesu ndani yetu. Kinachofanya tuwe tofauti ni Yesu, na Yesu haji kwako mpaka umejiandaa kuja kwake. Walioitwa ni wengi, wateule.
Ni wengi, wachache.
Nahitaji leo utoke kwenye kuitwa uwe mteule. Mambo ya Nyakati wa Pili 16:9.
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu.
Macho ya Mungu yanakimbia kimbia duniani. Hapa ndo wateule wako hapa. Mungu anazunguka anazunguka zunguka, anakimbia kimbia duniani, macho yake yanakimbia kimbia. Kitabu cha Ezekiel 22:30 kinasema hivi: nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele yangu na kujenga boma na kuziba mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, lakini sikupata mtu. Praise God. Mungu anatafuta mtu mmoja kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye jamii atakayesimama mbele yake kujenga boma na kuziba mahali palipobomoka ili asije karibu nchi, lakini akuona. Kwa hiyo identity ya kwanza ya mtu ni kwamba Yesu akikupata kama mteule, uharibifu kwenye ukoo, kwenye nyumba, kwenye familia unaisha. Praise God.
Amen.
Anasema kwa maana macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili yao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Waliokamilika moyo kuelekea, sio wenye moyo, hapana, waliokamilika moyo kuelekea kwake. Yaani Mungu anaangalia moyo uliokamilika kuelekea kwake. Akikuona wewe anakupiki, yaani moyo wako umekamilika kuelekea. Kuna moyo nusu, kuna moyo robo, kuna moyo kamili. Walioitwa wote wana moyo robo au nusu, lakini wateule wana mioyo 100. Mpanzi alienda kupanda mbegu zikaangukia wapi?
Tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Ndio
Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila.
hizo hazikuonekana tena.
Zingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa kukosa kwa udongo kukosa kina.
Ndio
Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka.
hizo zikanyauka.
Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri
Sasa kuna zilizoanguka kwenye udongo nini?
mzuri
Kuna nyingine zilianguka kwenye udongo.
mzuri
Wote hapa mmeanguka kwenye udongo mzuri. Swali, wewe umeitwa, umeteuliwa? Nyingine zikaanguka kwenye udongo nini?
mzuri,
Sikia kwa makini hapa.
zikazaa moja 100,
Moja ikazaa 100.
moja 60, 60, moja 30.
Moja ngapi? Nyingine inatosha. Sema 30, 60, 100.
30.
Hizi zote zilianguka wapi?
Kwenye udongo mzuri mzuri
Kwenye udongo. Ukisoma kitabu cha Luka pale kwenye mfano huo, hajataja 60 wala 30, ametaja 100 peke yake. Kwa hiyo hizi mbegu zote hazikuanguka kwenye kando kando ya njia, hapana, wala hazijasonga songa na miiba. Zote zilianguka kwenye udongo mzuri, lakini moja ikazaa 30, nyingine nyingine, ili Mungu ajionyeshe kwako, akutofautishe kama alivyokuwa Daudi, alivyokuwa Petro, Yohana, Paulo, Yusufu, Yesu Kristo.
mzuri, 100.
Anaangalia watu wenye moyo uliokamilika kumwelekea yeye. Watu wengi waliodondoka kwenye udongo mzuri, wao wengine ni 30, wengine ni 60. Yesu aangalie 60 au 30, anaangalia 100, 100, 100, 100. Wenye moyo uliokamilika kumwelekea.
Amen. Yeye.
Inawezekana wote hapa tumeanguka kwenye udongo mzuri ni Yesu. Swali, moyo wako umekamilika kumwelekea yeye ili ajionyeshe kwako? Bwana apewe sifa. Ili Mungu ajionyeshe kwako kwa miujiza, kwa maajabu, kwa ishara, kwa kila kitu, lazima moyo wako uwe 100% ya kumwelekea yeye. Praise God.
Amen.
Sema Bwana Yesu, leo moyo wangu ukamilike kukuelekea wewe.
Bwana Yesu, leo moyo wangu ukamilike kukuelekea wewe.
Baba, mvua imenyesha kabisa, sijaja ibadani. Utajua huyu ni 30. Bwana apewe sifa. Baba, wakati natoka gari yangu imepata pancha, utajua huyu 30. Bwana apewe sifa. Kwamba pancha imemzuia kuja kwa nani? Kwa Yesu. Mvua imemzuia kuja kwa nani? Lakini wale ambao moyo wao umekamilika Kumwelekea yeye.
Yes.
Hawazuiliwi, hawazuiliki, hawatikisiki, untouchable, unstoppable, unreachable, undeadable, and fall down.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo uzunguke zunguke.
Leo uzunguke zunguke.
Unipate mimi.
Unipate mimi.
Sitakuwa katika 60.
Sitakuwa kama Wala 30.
wala 30. Bali nitakuwa 100.
Bali nitakuwa
Wote tumedondoka kwenye udongo mzuri. Wewe ni 60, 30 au 100. Baba, nimekosa kodi. Yaani anakuwa desperate na kodi. Baba, sina kodi, sina kodi. Wanangu, kuna watu wamepita kwenye mapito magumu, lakini hauwezi kuwajua, bado wameshikia Yesu. Mioyo yao imekamilika. Oh, mioyo yao imekamilika. Oh, their heart is ameachwa, ana chakula, maisha yameharibika, lakini yeye na Yesu, Yesu na yeye, yeye na Yesu, yeye na Yesu, Yesu na yeye. Moyo wake wanampiga vita, wanamtukana, wanamsumbua, wanamtocha, wanamwaibisha, wanamfedhesha. Yeye moyo wake umekamilika kumwelekea Yesu. Kabisa, baba, mimi boyfriend ameniacha. Inawezekana aliyekuacha lilikuwa chini, Mungu amefanya alikuache ili maisha yako yawe bora. Leo moyo wangu unakamilika, moyo wangu unakamilika kuelekea wewe. Haijalishi moyo wangu unakamilika. Mwanangu, kuna watu nimeona wanapita mapito ya ajabu, lakini hawajamwacha Yesu. Na Mungu amewainua, amewabadilisha, amewaponya, amewakomboa, amewapa furaha, ameinua maisha yao. Wameachwa, wamepigwa, wamefedheheshwa, wamefukuzwa, wamekosa kazi, wamekosa kila kitu, hawajamwacha Yesu. Like that man, stand up. Huyu bwana alikuja hapa, nikawa anasoma kifusa hapa, mnakumbuka? Tunajenga hapa, mnakumbuka? Amepigwa kila kitu lakini hajamwacha Yesu. Kila kitu kimekuwa collapse. Wamemfanyia kila aina ya uharibifu. Juzi nimetembea kiwanda chake Dodoma, nikasema, yeah, mwanangu amefunga mashine. Yumkini amepigwa, ameonewa, alikuwa anasoma mawe hapa. Anakimbia. Moyo wake umekamilika kumwelekea Bwana. Akuangalia mapito, akuangalia ana hela, ana fedha, amefedheshwa.
Oh, yes. Oh, yes.
Moyo wake umekamilika.
Amen.
100%.
Amen.
Mwanangu, moyo wako umekamilika, utamwona Yesu kwa jinsi ya ajabu sana. Kafanikiwe. Moyo wako mwanangu ukamilike kumwelekea Yesu.
Amen.
Hata wakupige, wakukatae, mwanangu, waambie mimi sio 60 wala 30.
Yes. Yes.
Haya yanisumbui. Moyo wangu umekamilika. Anawatafuta watu ambao moyo wao umekamilika kumwelekea. Punga mkono wako juu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo moyo wangu unakamilika. Moyo wangu unakamilika.
Moyo wangu unakamilika.
Huu ndio utambulisho wangu.
Huu ni utambulisho wangu.
Popote nitakapokuwa, niwe kwenye mabonde, kwenye maji mengi, kwenye msitu, kwenye kuachwa, kuachika, kutukanwa, kufedheheshwa, kuaibishwa, na kutaja Yesu asubuhi, mchana.
Popote nitakapokuwa, niwe kwenye mabonde, kwenye maji mengi, kwenye msitu, kwenye kuachwa, kuachika, kutukanwa, kufedheheshwa, kuaibishwa, kutaja
Moyo wangu umekamilika.
Amen.
Moyo wangu umekamilika.
Amen.
Moyo wangu umekamilika.
Amen.
Moyo wa Philbert umekamilika kumwelekea Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Mwanangu, moyo wako ukamilike.
Amen.
Usimwache Yesu kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya dhiki, ya fedhea, ya kuaibishwa, ya kusema vibaya, ya kutukanwa, ya kukimbiwa, ya kuaibishwa.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Mwanangu, moyo wako leo ukamilike.
Amen.
Inua mkono wako sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo moyo wangu unakamilika.
Leo moyo wangu unakamilika.
Unanitafuta mimi, Unasubiri moyo wangu ukamilike kukuelekea wewe.
Unanitafuta mimi. Unasubiri. Moyo wangu ukamilike. Kuelekea wewe.
Unatembea tembea, unatembea tembea, unatembea tembea, unatembea tembea, kuwatafuta watu wenye mioyo iliyokamilika kukuelekea wewe.
Unatembea tembea. Unatembea tembea. Unatembea tembea. Unatembea tembea. Kuwatafuta watu wenye mioyo iliyokamilika Kukuelekea wewe.
Unatembea tembea kuwatafuta watu
Unatembea tembea. Kuwatafuta watu. Amen.
wenye moyo uliokamilika kumwelekea Yesu, sio uliokamilika kuelekea matatizo au dhiki au fedhea, uliokamilika kumwelekea Yesu.
Wenye moyo uliokamilika Kumwelekea Yesu. Yes. Yes. Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, moyo wangu leo simama unakamilika kuelekea wewe.
Bwana Yesu, moyo wangu leo Kuelekea wewe.
Stand up, moyo wangu. Huu ndio utambulisho wangu Bwana Yesu, katika mambo yote, hali zote, maisha yote, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu.
Katika mambo yote, hali zote, maisha yote, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, Moyo wangu.
Ni kweli nimepigwa, sina chochote, lakini moyo wangu umekamilika.
Ni kweli nimepigwa, sina chochote, lakini moyo wangu Umekamilika.
Nasema moyo wako leo ukamilike kumwelekea yeye.
Amen.
Usiwe na wasiwasi hayo mambo mengine yaliyoharibika.
Yes.
Moyo wako leo ukamilike kumwelekea yeye.
Amen.
Utaona maajabu, yeye anakutafuta saa hii.
Yes.
Anataka utoke kwenye level ya 30, level ya 60, uingie 100.
Amen. Amen. Amen.
Uingie 100.
Amen.
Uingie 100, uingie 100, uingie 100, uingie 100.
Amen. Amen. Amen.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nafsi yangu ya kutamani
Amen. Bwana Yesu, nafsi yangu,
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama yala atamanivyo maji ya mto.
kama ya
Bwana, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu
oh my God, inua mikono yako juu. Nafsi ya
ya
moyo wangu kamilike Bwana Yesu.
roho yangu
Roho yangu yaona kiu
kama yala,
kama yala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani,
nafsi yangu,
nafsi yangu ya kutamani,
roho yangu
roho yangu yaona kiu
kama yala,
kama yala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani,
nijaze,
nijaze Roho Mtakatifu,
niweke,
niweke karibu nawe,
nirejeshe
nirejeshe furaha ya wokovu.
Bwana,
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
nijaze
nijaze
Roho,
Roho Mtakatifu,
niweke
niweke
karibu,
karibu nawe,
nirejeshe,
nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Yeah.
oh, nijaze,
nijaze Roho Mtakatifu,
Thank you Jesus.
niweke,
Thank you Holy Spirit.
niweke karibu nawe,
nirejeshe.
nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
macho yako Mungu
macho yako
macho yako Mungu
yanatembea huku na huku,
yanatembea huku na huku,
yanatembea huko na
ukitafuta
ukitafuta
watu wenye moyo uliokamilika
watu wenye moyo uliokamilika wakuelekee wewe.
wakuelekee wewe. Bwana Yesu, inawezekana moyo wangu
Bwana Yesu, inawezekana moyo wangu
ulikuwa bado ni 30
ulikuwa bado ni 30 au 60.
au 60. Leo nataka moyo wangu wote
Leo nataka moyo wangu wote ukuelekee wewe.
ukuelekee wewe.
Ili na wewe uje kwangu.
Ili wewe huje kwangu.
Unatafuta.
Unatafuta.
Unakimbia huku na huku duniani.
Unakimbia huku na huku duniani.
Macho yako yanakimbia huku na huku duniani.
Macho yako yanakimbia huku na huku duniani.
Ya kutafuta watu.
Ya kutafuta watu
wenye moyo uliokamilika.
Wenye moyo uliokamilika Kukuelekea wewe.
kukuelekea wewe. Inawezekana.
Inawezekana.
Moyo wangu ulikuwa hujakamilika.
Moyo wangu ulikuwa hujakamilika.
Na kutafuta kidogo kidogo.
Na kutafuta kidogo kidogo.
Naishi maisha ya makeup.
Naishi maisha ya makeup.
Uliweka mzigo wa maombi kwangu.
Uliweka mzigo wa maombi kwangu.
Uliweka mzigo wa kusali kwangu.
Uliweka mzigo wa kusali kwangu.
Uliniokoa mimi.
Uliniokoa mimi.
Ili moyo wangu ukamilike.
Ili moyo wangu ukamilike.
Ukuelekee wewe.
Ukuelekee wewe.
Sitoangalia maisha ya watu.
Sitoangalia maisha ya watu.
Leo moyo wangu wote.
Leo moyo wangu wote Unakuelekea wewe.
unakuelekea wewe. Hata kama ndugu zangu hawakutafuti wewe.
Hata kama ndugu zangu Hawakutafuti wewe.
Mume wangu, mke wangu, hakutafuti wewe.
Mume wangu, mke wangu Hakutafuti wewe.
Lakini mimi sio kama wao.
Lakini mimi Sio kama wao.
Nimekubali.
Nimekubali Kuwa tofauti.
Kuwa tofauti. Kuwa tofauti.
Kuwa tofauti.
Wewe uliyeniokoa katikati yao, uliyenileta mahali hapa, ukanitoa kule kote, Una sababu na
Wewe uliyeniokoa katikati yao, Uliyenileta mahali hapa, ukanitoa kule. Una sababu. Yes.
Mwanangu ana sababu.
Amen.
Sikujua kama kuna binti atanisaidia nikaenda chuo mimi.
Yes.
Lakini maisha yangu niliyoyaishi alikuwa na sababu, alijua kesho yangu.
Yes.
Hii nyuma ificha.
Amen.
Anajua.
Yes, Lord.
Kwa anakuambia funga, somba, omba.
Yes.
Anajua kesho yako.
Yes. Amen.
Mwambie Baba, moyo wangu wote nakuelekea wewe.
Moyo wangu wote nakuelekea.
Moyo wangu wote nakuelekea wewe.
Moyo wangu nakuelekea wewe.
Mwanangu, kuna mtu ameandaliwa wa aina ya kwako, ameandaliwa wa aina ya kwako. Mungu anataka moyo wako uwe full.